Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja mahali hapa kusema jambo la muhimu sana katika maisha ambayo tunayaishi. Biblia inapozungumza ya kwamba kulikuwa kuna vita mbinguni, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 7, utakuja kuona vita ilipokuwa imetokea mbinguni, na ni mbinguni kabisa. Lakini licha ya kuwa imetokea vita hiyo mbinguni, inatupa picha ya kwamba maisha yoyote pasipokuwa na uwezo wa kupigana huwezi kupenya. Kuna asilimia chache sana ukiwa na maarifa na ukiwa huna nguvu, kupenya kwako ni kudogo sana. Kwa hiyo kuna uhitaji uwe na uwezo wa kuwa na nguvu za kuweza kushinda katika ulimwengu wa roho, kwa sababu uwezo wako wa kushinda kwenye ulimwengu wa roho ndio uwezo wako wa kumiliki mwilini. Ukiwa na maarifa mengi na ukawa na nguvu, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Inabidi uwe na maarifa, na baada ya kuwa na maarifa unakuja kurejea kwenye kitabu cha Ufunuo, unakuja kuona licha ya kumbe nilikuwa na maarifa, kumbe kulikuwa kuna uwezekano mbinguni kulikuwa kuna vita, na ile vita inasema Biblia kule mbinguni shetani akapigwa na mahala pake hapakuonekana. Inatupa picha hii, kama mahala pake hapakuonekana, tunataka tujue ya kwamba kila pahala panamilikiwa. Ina maana ili umiliki lazima umpige mtu na uweze kumtoa. Ukimtoa mahala pale upachukue chochote kile unachokitaka. Fedha unayoitafuta leo milioni 10 ipo kwenye akaunti ya mtu. Amani unayoitafuta leo anayo mtu mahali. Ndoa unayoitafuta leo anayo mtu mahali. Kwa lugha nyingine, kupigana kwako ndio kushindana kwako, ndio kushinda kwako. Mungu akupe neema ya kushinda mahali popote kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana.